One term.
Sema one term. Wewe William Ruto.
One term.
Wewe Kasongo. Wewe muuaji.
One term.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo. Harambee!
One term. One term.
Harambee! Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time.
Sema one term.
Kasongo one term. One term. Ataenda one term. One term. Every leader must know. One term. Power comes and goes. One term. Adui wa Gen Z. One term. Wewe Kasongo. One term. Sema ukweli. One term. Wewe mua. One term. People rising up now. One term. Can't ignore our voices. One term. Justice must prevail now. One term. One term. One term. One term. Harambee, tunapiga kelele. One term. Tumechoka sasa, we are tired now. One term. Aende asiende, tunasema leo. One term. Nguvu ya umoja, power of unity. One term.
Sema one term. Wewe William Ruto.
One term.
Wewe Kasongo. Wewe muuaji.
One term.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo. Harambee!
One term. One term. Harambee! One term. One term. One term.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One term.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One term. One term. One term. One term.
Sema one term.
Kasongo one term. One term. Ataenda one term. One term. Every leader must know. One term. Power comes and goes. One term. Adui wa Gen Z. One term. Wewe Kasongo. One term. Sema ukweli. One term. Wewe muuaji.
Term. Wewe mwizi. One term. One term. People rising up now. One term. Can't ignore our voices. One term. Justice must prevail now. One term. One term. One term. One term. Harambee, tunapiga kelele. One term. Tumechoka sasa, we are tired now. One term. Aende asiende, tunasema leo. One term. Nguvu ya umoja, power of unity. One term.
Sema one term. Wewe William Ruto.
One term.
Wewe Kasongo. Wewe muuaji.
One term.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo. Harambee!
One term. One term. Harambee! One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time. One time.
Sema one term.
Kasongo one term. One term. Ataenda one term. One term. Every leader must know. One term. Power comes and goes. One term. Adui wa Gen Z. One term. Wewe Kasongo. One term. Sema ukweli. One term. Wewe muuaji. One term. Wewe mwizi. One term. One term. People rising up now. One term. Can't ignore our voices. One term. Justice must prevail now. One term. One term. One term. One term. Harambee, tunapiga kelele. One term. Tumechoka sasa, we are tired now. One term. Aende asiende, tunasema leo. One term. Nguvu ya umoja, power of unity. One term.
Sema one term. Wewe William Ruto.
One term.
Wewe Kasongo. Wewe muuaji.
One term.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo. Harambee!
One term. One term. Harambee! One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time.
One time. One term.
Sema one term.
Kasongo one term. One term. Ataenda one term. One term. Every leader must know. One term. Power comes and goes. One term. Adui wa Gen Z. One term. Wewe Kasongo. One term. Sema ukweli. One term. Wewe muuaji. One term. Wewe mwizi. One term. One term. People rising up now. One term. Can't ignore our voices. One term. Justice must prevail now. One term. One term. One term. One term. Harambee, tunapiga kelele. One term. Tumechoka sasa, we are tired now. One term. Aende asiende, tunasema leo. One term. Nguvu ya umoja, power of unity. One term.
Sema one term. Wewe William Ruto.
One term.
Wewe Kasongo. Wewe muuaji.
One term.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo. Harambee!
One term. One term. Harambee! One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time. One term.
Sema one term.
Kasongo one term. One term. Ataenda one term. One term. Every leader must know. One term. Power comes and goes. One term. Adui wa Gen Z. One term. Wewe Kasongo. One term. Sema ukweli. One term. Wewe muuaji. One term. Wewe mwizi. One term. One term. People rising up now. One term. Can't ignore our voices. One term. Justice must prevail now. One term. One term. One term. One term. Harambee, tunapiga kelele. One term. Tumechoka sasa, we are tired now. One term. Aende asiende, tunasema leo. One term. Nguvu ya umoja, power of unity. One term.
Sema one term. Wewe William Ruto.
One term.
Wewe Kasongo.
Wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee!
One time. One time. Harambee! One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
Haya, Thika hoi! Thika hoi! Thika hoi! Watu ya Thika hamjambo? Hamjambo tena? Andũ aitũ mũrĩega? Mũrĩega nyũmba? Andũ a nyũmba itũ mũrĩ o kuo nyũmba? No mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara. Asante sana watu ya Thika kwa kufika kwa wingi. Naomba wale wako na mabango muweke chini, wale wako na mabango muweke chini tafadhali. Watu ya Thika, wale wako na mabango muweke chini, nione wananchi. Thika hoi! Chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Ile ya kusikiza ground. Wacha tusikize ground. Hapa Thika munasemaje? Thika munasemaje? Watu ya Thika munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Haya, Thika hoi! Thika hoi! Watu ya Thika, nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani aliharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani aliharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu biashara? Nani ametumwa wahuni Kiambu? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Basi watu ya Thika, vuvuzela ngoja kidogo. Watu ya Thika, Riggy G amefika hapa, mumenikaribisha. Huyu msaliti wa hapa anaitwa Alice Ng'ang'a, alikuwa anapanga wakora ate Riggy G amefika, hajafika? Alice Ng'ang'a ni msaliti, si msaliti? Si msaliti? Aende asiende? Wangapi wanasema Alice Ng'ang'a aende, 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 aende? Harambee! Harambee! Mimi nimefika hapa Thika, nataka kuambia Kasongo, Kasongo nakuonya, wachana na Rais Uhuru Kenyatta, wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Wewe Kasongo, Uhuru Kenyatta si mpinzani yako. Uhuru Kenyatta hatakuwa kwa debe. Mpinzani wako Atakuwa kwa debe, akupeleke nyumbani ni huyu Rigathi Gachagua. Pambana na Riggy G, wachana na Uhuru Kenyatta. Harambee! Thika hoi! Watu ya Thika tulipata matatizo, tukapata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Sasa tumeerevuka, tumetengeneza gari yetu, chama chetu cha DCP. Wacha Harambee! Harambee! Shida tulipata watu ya Thika, watu ya Kiambu ni wasaliti wa jamii yetu. Wale viongozi tulichagua wakanunuliwa na Kasongo, wakasaliti jamii, wakasaliti wananchi, wakaenda kutafutia tu. Naomba mkikubali, wasaliti wote waende nyumbani pamoja na Kasongo. Harambee! Wasaliti waende wasiende? Sasa nimeona hata huyu mtu anaitwa Soprano, mnajua Soprano? Ati anaambia mimi nikubali nikuwe ndugu yake. Mumekataa, mumekataa. Wewe Soprano, wewe ni msaliti ya jamii yetu. Umekamatwa na Kasongo, ate ugawanye mlima Kenya, ate ugawanishe Wameru na Waembu na Wakikuyu. Hiyo maneno haiwezekani. Mlima ni moja, mlima ni moja, mlima ni mo. Chama ni ngapi? Kiongozi? Wewe Soprano, kugawa mlima Kenya ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Mzungu alijaribu kugawa mlima akashindwa. Rais Moi alijaribu kugawanya mlima akashindwa. Wewe William Ruto, wacha kutumia Kindiki kugawanya mlima Kenya ndio utukalie, utukalie vile unataka. Haiwezekani kugawa mlima Kenya. Harambee! Hata ukitaka kugawa mlima, tafuta mtu iko na sauti ya kugawa mlima. Huyu Soprano hawezi kugawa mlima, hata sauti ya kugawa mlima hana. Anasema ni noma si noma, ni fire si fire, ni Soprano si Soprano. Mimi watu ya mlima nimetumwa na mkubwa yangu, rais wetu, tugawanye mlima mara mbili ndio aendelee kuongoza. Soprano ni bure si bure, ni bonoko si bonoko. Soprano aende asiende? Wangapi wanasema Soprano akwende, akwende, akwende? Harambee! Ya mwisho, nikiwa kiongozi wa jamii hapa Kiambu, nimetangaza Operation Fagia ya kufagia wasaliti wote, watu ya Kasongo, takataka ya siasa, kasia ya siasa. Nikisema harambee, mseme fagia. Harambee! Wasaliti wote, takataka ya siasa, kasia ya siasa, UDA, Wheelbarrow, Tokonia, Kuda Gotome, Kimani Ichung'wah, Alice Ng'ang'a, George Koimburi, Mheshimiwa King'ara, Wamacukuru, Boro Kahangara, John Kirago, nani wa Muratha, Kawanjiku, Soprano na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo.
Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Basi andũ aitũ, mliona Ol Kalou, ndĩramerire atĩrĩrĩ, ũrĩa mũronire Karau nĩ mũkamenya Thika. Karau nĩ marurume, Thika nĩ gĩthingithia. Thika nĩ marurume kana nĩ gĩthingithia? Nĩ marurume kana nĩ gĩthingithia? Tũraugaga atĩrĩ, Karau tũtikwendia rũrĩrĩ. Ndauga harambee mũkauga atĩrĩ, tũtikendia rũrĩrĩ. Harambee! Harambee! Sasa watu wetu hapa mlimani, nimeanza kulea vijana, kutayarisha hawa kwa sababu ya kesho. Niendelee nisiendelee? Niwalee nisiniwalee? Nderei mwana, ndĩmakũrie, ndĩmarere. Mimi nataka kulea vijana hapa Kiambu. Nalea seneta wetu Karungo wa Thang'wa, kiongozi shupavu ambaye ni wa community yetu. Mimi nataka sasa nimulete kijana wangu Gitungati aongee na aendeshe mkutano, Seneta wa Nyandarua, Mheshimiwa John Methu Gitungati mwenyewe wa jamii yetu.
Thika oye! Thika oye! Thika oye! Thika harambee! Hebu tufanye hivi, wacha niwaombe wenye wameshika mabango tuweke chini, tuweke chini, tuweke chini. Mwenye umeshika hii tutampatia nafasi ataongea. Tuweke chini, tuweke chini, tuweke chini, tuweke chini, tuweke chini. Ah, boss, hapa iko zawadi yako, vijana wamekuletea hapa. Iko vijana wamekuletea zawadi hapa. Vijana wamekuletea zawadi hapa. Thika oye! Thika oye! Thika harambee! Thika harambee! Thika harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Wacha nione watu wanasema aende, aende, aende. Hey! Thika mambo imechemuka. Imechemuka, haijachemuka? Mimi ndio John Methu, seneta wa Nyandarua. Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Wacha nione watu wanasema anyolewe, anyolewe, anyolewe. Wacha wenye wanasema asinyolewe, asinyolewe. Thika oye! Kwa sababu tuko na viongozi wengi, mimi naomba kwa mara tena, nyinyi ambao mmeinua mabango tuweke chini. Wewe mwenye umeinua mabango tuweke chini. Wewe mwenye umeinua mabango tuweke chini. Mwenye ameinua mabango tuweke chini. Haya, kwa sababu hapa najua tuko na viongozi wengi, mimi nataka niseme maneno mbili ya haraka sana. Kwanza, niambie mtu anaitwa William Ruto, kwa sababu nimeambiwa alikuwa anasema hatutafika Thika. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Ameshindwa hajashindwa? Mimi nataka niambie mtu anaitwa William Ruto, hapa mambo imechemuka. Nataka nimwambie William Ruto, sijui kamera ya William Ruto ni gani? Kamera ya William Ruto ni gani? Kamera ya William Ruto ni gani? Ndio hii hapa. Nimwambie wewe William Ruto, wewe, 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 ametuzoea.
Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutamfukuza. Tutamfukuza. Kasongo. Kasongo. Thika oye! Wewe William Ruto, nilikutana na wewe Ol Kalou, mimi John Methu, nikakuangalia kwa macho, wewe mwenyewe nikakuangalia, nikakwambia ninakuheshimu lakini, ninamheshimu lakini. Thika mnamuogopa? Anaogopa ni Mungu, anaweza tumeza, afanye vile anaweza fanya. Kwani atafanya? Kwani atadu? Kwani atafanya? Kwani atadu? Mimi nikimalizia, mimi nataka nimwambie William Ruto, huyu Rigathi Gachagua mwenye amesimama hapa, mwenye unamuita mkabila, hiyo serikali yako yeye ndiye alijenga. Ni kweli ama si kweli? Fundi anajua kujenga, anajua kubomoa. Abomoe asibomoe? Abomoe asibomoe? Mnajua Rigathi Gachagua ameshika William Ruto mahali fulani, ameshika mahali fulani, ameshika mahali fulani, ameshika mahali fulani, ameshika mahali fulani. Afinye asifinye? Afinye asifinye? Wacha nione watu wanasema Kasongo afinywe, afinywe, afinywe. Tunamwambia Thika oye! Thika oye! Tunaambia mtu anaitwa Kasongo, wacha kulialia. Mimi nilikuona huko Eldoret tunalialia. Mambo bado. Mambo bado. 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 Wewe utatujua. Ulikuwa umetuona usiku tukiwa tumemulikwa na tochi, utatuona mchana, si ndio? Mimi nataka niwakaribishie kiongozi yetu, shujaa wetu, striker wa timu yetu, kijana shupavu, kijana Simba, seneta wa Kiambu, Seneta Karungo wa Thang'wa.
Hey! Thika, eh! Thika! Kama unaniona nipungie mkono, pungie mkono. Kitungati amefika Thika. Rigathi Gachagua amefika hajafika? Amefika hajafika? Nĩ ũiguĩte rwĩmbo rũrĩa rwerũ rũrainwo kũrĩa Western, wanasema Ruto one term, one term. Nataka unajibu one term, si ndio? Ruto one term. Utajibu vizuri. Ruto one term, ataenda one term. Ruto one term, ataenda one term, aende one term, aende one term. Your Excellency, na hao watu wa Thika wanakuunga mkono na wanasema vile umekuwa ukiwapigania wataendelea ndio tuendeleshe Kiambu yetu mbele. Mimi nimesikia yule Kasongo ako Dubai, na akiwa Dubai amesikia Rigathi amefika Thika, akaitisha TV, anaangalia YouTube ndio aone Rigathi Gachagua akiwa amefika Thika. Sasa leo lazima tuongeleshe Kasongo. Kama uko na kidole, ile kamera ndio inachukua YouTube. Nataka tuambie Kasongo, Kasongo, wewe Kasongo, wewe nyumbani, na tumesema tukiwa ati wewe ni one term. Kasongo one term, Kasongo one term, ataenda one term, mwizi one term, muuaji one term. Wewe Kasongo tu, ndio sababu tuko wengi. Tumalizie. Mimi nataka kushukuru ndugu yangu Methu na watu wa Ol Kalou, sababu walitupatia heshima kama mlima. Wacha tuone mkono ya watu wa Ol Kalou, Ol Kalou, Ol Kalou. Na ni sababu ya Ol Kalou nikio kiratuma mundu gwitwo William Ruto anyamarike. Tumuinire.
Tũmũinĩre kũnyamarĩka. Kĩone kĩone ũrĩa ũranyamarĩka. Nĩ mwĩra wa ngoro ĩ o ũrĩa ũtakinyaga. Wenyenjeire iriku ĩ Ngai agĩthikathika. Tũmũinĩre na Gĩthũngũ tondũ ndoĩ Gĩkũyũ. Tũinĩre Ruto na Gĩthũngũ. See, see, the way you are suffering is the terror of the heart that he never reach. You dig me deep, God put his oil. Aende asiende, aende asiende. Andũ a Thika nĩndĩmwendete, mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mayao nĩgetha tũnyitĩrĩre Rigathĩ wa Gachagua. Kama nipenda nionyeshe tu, nionyeshe, nionyeshe, nionyeshe. 2027 bado ni senator. Asanteni, Mungu awabariki.
Kijana ako sawa, yuko sawa? Kijana ako sawa, yuko sawa? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Wacha nione kura ya Karungo, ya Karungo, ya Karungo, ya Karungo. Thank you very much. Tuko hapa na gavana wa Murang'a, Mheshimiwa Irungu Kang'ata.
Harambee! Harambee! Mũndũ ugĩte one term guoko igũrũ, guoko igũrũ igũrũ. Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Mũtongoria witũ no? Mũtongoria witũ no? Your Excellency, His Excellency Rigathi Gachagua, sisi watu ambao tumetoka Murang'a tumesema tuko nyuma ya Rigathi Gachagua. Mahali tutaenda, tutaenda. Na tumesema huyu William Ruto ni one term. Wajua, akiulizwa ile maneno wamefanya hii serikali ya Kasongo, wanasema wametengeneza nyumba. Wewe uko na nyumba ya serikali? Wewe uko na nyumba ya serikali? Wewe uko na nyumba ya serikali? Hiyo affordable housing, the best way ingefanywa, hiyo pesa ichukuliwe ipelekwe kwa mashule, watoto wasome bila kulipa, si ndio? Hiyo 200 billion inaweza provide free secondary education, si ndio? La mwisho, sisi tumeamua tutaingia DCP na kiongozi wetu ni Rigathi Gachagua.
Thika oye! Mnajua Ol Kalou? Mnajua Ol Kalou? Mnajua Ol Kalou? Mheshimiwa mbunge wa Ol Kalou, Mheshimiwa Sammy Douglas Kamau Waweru.
Thika eh! Thika! Thika eh! Thika! Wacha nione watu wa DCP. Wacha nione wenye wanasema Rigathi Gachagua ndiye kingpin wa mlima. Watu wa Thika, mmeona chokora? Huyu ndiye chokora. Chokora alienda bunge na hakuna kitu Kasongo alifanya. Chokora aliingia bunge na akakojoa, na hakuna kitu Kasongo alifanya. Harambee! Harambee! Thika mnasemaje? Mnajua huyu Kasongo alitudanganya ati ataweka pesa ndani ya mfuko ya mahasla. Saa hizi mtu yeyote ambaye anafanya kazi, saa hizi unakatwa pesa za SHA. SHA inafanya kazi ama haifanyi? SHA inafanya ama haifanyi? Huko kwetu SHA tunaita shaitan juu haifanyi kazi. Kasongo alikuwa Ol Kalou, akaleta pesa, akaleta chakula, lakini tukamwambia aje? Tukamwambia aje? Mimi naomba hivi mahasla wenzangu, mimi naomba mwaka ujao safari kutoka State House mpaka Sugoi ni kilomita 273. Tunataka tuingishe huyo Kasongo ndani ya gari ambazo anatutumia kukidnap vitoto vyetu. Hiyo gari inaitwa Subaru Outback. Tumuingishe ndani.
Iende 180 km per hour. Within 1 hour and 32 minutes tutakuwa tumempeleka Sugoi. Harambee! Harambee! Ya mwisho, president wetu ambaye ataingia ili muache kukatwa pesa hizo za housing, tuache kukatwa pesa za SHA, ambaye atakuja mwaka ujao kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, anaitwa Rigathi, anaitwa Rigathi. Wacha nione wapenda Rigathi. Asante.
Mheshimiwa Seneta wetu wa Murang'a, Mheshimiwa Seneta Joe Nyutu.
Sasa tafadhali tusikizane kidogo watu wa Thika. Sasa mimi nimekuja na ujumbe kutoka Murang'a. Na watu wa Murang'a, umeona hata gavana ako hapa, si ni kweli? Murang'a yote inasema ni one. Inasema ni one. Murang'a inasema kwamba kiongozi wetu ambaye ataenda kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ni Rigathi Ga, ni Rigathi Ga. Na je, chama ni DC? Tunataka tuambie William Ruto kidogo vuvuzela. William Ruto ni kama mama ambaye akienda kupika ugali, maji hajachemka, anatoa anasema sasa tena atataka mchele. Akiwekelea mchele, mchele hata hujachemka, anatoa anasema ni githeri. Alituambia kwanza bottom up, si ni kweli? Ati akasema Hustler Fund mlipata. Baadaye akasema ati tunapelekwa Singapore. Saa hii anasema mambo na 2060. Huyo ni mwenda wazimu ama ni mtu kweli ako na akili timamu? Huyo ni mwenda wazimu ana akili timamu? Basi kama mama wa Kenya ni Ruto, watoto watalala bila njaa, bila chakula. Harambee! Harambee! Asanteni sana, Mungu abariki.
Thika Central ni ile area ya kule Kayole na kule Nairobi. Sisi wote tumeshikana na tumesema ni one term. Hapa kwenu Thika mnasemaje? Pale kwetu Nairobi tumeongea na lugha moja na tumesema chama ni DCP. Na hapa kwenu mnasemaje? Ile ingine tumesikizana kule Nairobi ni kuwa the sixth president of the Republic of Kenya anaitwa Rigathi Gachagua. Na wewe unasemaje? Nataka pia sisi wote watu wa Thika, wa Kenya wote tushikane, tuambie hawa wakora, hawa wanakuja kutusi Uhuru Kenyatta. Tuwaambie 2022 Uhuru Kenyatta aliondoka kwa kiti akawaachia. Saa hii ni miaka ngapi? Ni miaka 4 na bado wana blame Uhuru. Washindwe wasishindwe? Wakishindwa na kazi waende nyumbani. Ya mwisho, sisi kama watu wa mlima tumesema na tumekubaliana, mlima yote mahali imefika, hatutakubali arĩa mendagia kĩ endia rorero ndigwĩka atĩa. Asanteni sana.
Harambee! Harambee! Ũyũ nĩ Kagucia ũrĩa ũgĩragwo nĩ Subaru 13 na maborithi 48, lakini hatushitiki, hatutishiki. Na tunataka kuuliza William Ruto, Tunataka wewe William Ruto utuambie uko na shida gani na watu wa media na watu wa opposition. Tukiwa kule Ol Kalou mlipiga watu wa NTV na mkawanyang'anya kamera ya milioni 7. Wakati tulikuwa kule Nakuru mmepiga watu wa Royal Media wa Citizen, mkaharibu gari yao, mkawanyang'anya cameras. Leo pia tumeona mmepiga watu wa media kule Homa Bay, watu wa AFP, watu international media, wote mmewapiga leo. Tunataka kuelewa wewe Kasongo una shida gani na watu wa media? Tunajua ya kwamba unajaribu kuleta demokrasia ya Kenya chini, lakini sisi kama Wakenya tumekataa kata kata.
Asante.
Harambee!
Mheshimiwa Seneta wa Kirinyaga, Mheshimiwa James Kamau Murango.
Thika eh. Thika. Niko na mambo mawili peke yake. Sana sana kunao wale wanatumwa kugawanya mlima. Nataka niwaambie kwamba wanachemsha mawe wakingojea supu kwa sababu mawe hayaivi. Jambo la pili, nataka niseme mlima tumeshikana kama makalio. Wanaweza ona kama kuna mwanya lakini hatugawanyiki, ama sio? Ate marona ta, maron, tuikarete ta ndoi. Tuikarete ta ndoi. Tukanyitana atia? Nataka nimalizie. Nataka naseme kwamba nimesikia siku nyingi kwamba Kasongo kila siku akishindwa na kazi anamlaumu Uhuru. Nataka nimwambie Uhuru alitambahari katika uongozi wa nchi hii na akafanya kazi yake. Na kwa hivyo asiwe kama Mburukenge ambaye kukinyesha anakimbilia bahari ili asinyeshewe. Lawama anazoletewa ni kwa sababu ameshindwa na kazi. Na niseme kwamba mzee akikawia sana jikoni anakula chakula ya watoto.
Asante.
Thika.
Mheshimiwa mbunge wa Naivasha, Mheshimiwa Jane Kihara.
Thika harambee! Harambee! Hapa ni Kiambu. Hii ni Kiambu. Mimi nimetoka Rift Valley, sisi huko tuko one term. Lakini nilisikia wabunge wengine wenu wakisema ati Kiambu haiko kwa mlima. Nyinyi ni watu wa mlima. Nyinyi ni watu wa mlima. Nataka kuambia Ruto. Nataka kuambia Ruto, yule mtu anashindana na yeye ni Rigathi Gachagua, sio Uhuru Kenyatta. Na kama Uhuru Kenyatta ako na deni yake, sisi Wakikuyu tutailipa. Tutailipa. Awachane na Uhuru, amenyane na Gachagua, si ndio?
Asante. Thank you.
Harambee! Atumia mwegoko motikiuga bwa.
Asante. Thank you very much. Nyinyi vijana ambao mko hapo, naomba mteremshe hiyo bana, inafanya tusikie hiyo spika yenye mnazuia hapo. Mheshimiwa mbunge wa Nairobi katikati, Mheshimiwa Amos Mwago, mbunge wa Starehe.
Thika oye! Thika oye! Harambee! Vijana fire! Vijana fire! Mimi naitwa Mheshimiwa Mwago, nimetoka Nairobi CBD, mahali Kasongo alidanganya vijana wetu atawapea kazi, badili ya kazi akasema wapigwe risasi kwa mguu na wale wengine wakauawa. Mnajua Nairobi? Vijana fire! Vijana fire! Sisi tunasema next year tuko na date na Kasongo, si ndio? Si aliua vijana wetu? Next year sisi ndio tutajua sisi ndio matop shotter, si ndio? Sisi ndio matop shotter. Ya pili niseme hivi, tulikuwa Rift Valley juzi, tulikuwa Nakuru. Kasongo ni muoga, si muoga? Ni muoga, si muoga? Akatuma goons ati Gachagua asiongee, lakini kiongozi aliongea, akaongelesha Wakalenjin na wakanituma na ujumbe moja, wakasema hivi, wakati mnafanya operation Fagia, Msituletee hizo takataka huko Rift Valley, hatuzitaki, msipeleke Kamiti.
Asante mheshimiwa. Thank you.
Wapi top shot ya Gachagua?
Asante.
Top shot, top shot, top shot, top shot, top shot, top shot, top shot.
Thank you. Mheshimiwa mbunge wa Mumias East, Mheshimiwa PK Salasya.
Haya, Thika oye! Thika fire! Vijana oye! Bas, bas, kwa heshima kubwa sana nataka nishukuru watu wa Thika kwa kuja kwa maelfu kuja kumsikiliza kiongozi wenu shupavu ambaye mmesimama naye juu chini, Mheshimiwa His Excellency Rigathi Gachagua. Tukiwa kule Gatundu, nimemwambia yeye ndio chief principal wa one term, na nimemwambia wakati anapoenda kuwa rais wa Kenya mwaka ujao lazima amalize shida ya vijana, na shida ya vijana ni unemployment. Na tumemweleza hapa Thika, the industrial hub ya mambo ya manufacturing, lazima aipeleke mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mheshimiwa msichana mdogo Simba wetu wa Mount Kenya, Mheshimiwa Jane Njeri Gacheri, mbunge wa Kirinyaga.
Thika oye! Thika harambee! Mnasema one term. Gacheri aseme asiseme? Aseme asiseme? Siku vijana wa hapa Thika walishikwa, Riggy G akanipigia simu akaniambia wamepelekwa Kahawa Law Courts. Kasongo alitaka wanyongwe ama wafungwe miaka 30. Nikaenda kama wakili nikawatoa. Harambee! Harambee! Na mimi nishukuru huyu Riggy G, manake mimi kama last born wa Mount Kenya Region alinipea kazi ya kuhakikisha nimeandikisha chama cha DCP. Nikakimbia na certificate ya DCP nikaletea Rigathi Gachagua. Harambee! Harambee! Gacheri nĩarutire wĩra mwega, nĩarutire wĩra mwega. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mheshimiwa mbunge wa Manyatta, Mheshimiwa John Gitonga Mukunji, form ni kujituma.
Aya, aya. Aya ni andu. Hawa ni wananchi. Ino nethura kukana ni wananchi. Wacha one term ya Thika, one term, one term, one term, one term, one term, one term, one term. Thika harambee! Harambee! Mimi nimekuja hapa kutoka kule kunaitwa Embu kuconfirm kama nyinyi mko tayari kufukuza Kasongo. Watu ya Thika mko tayari kufukuza Kasongo? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Wako tayari? Wako tayari? Wako tayari? Wako tayari? Your Excellency Rigathi Gachagua, jana kulikuwa na mkutano kule Embu ya mtu mdogo akijaribu kugawanya mlima Kenya, na mimi niko hapa kuwaambia watu ya Thika, kutoka upande ya Meru kukuja upande ya Embu kwenda upande ya Tharaka Nithi kwenda upande yote ya mlima Kenya, kiongozi wetu ni mmoja, anaitwa Rigathi Gachagua. Ya pili, Your Excellency, huyu Kasongo anatembea kila mahali akisema sisi hatuna ajenda. Mimi najua ajenda za Kasongo. Niwaambie nisiwaambie? Niwaambie nisiwaambie? Ajenda ya kwanza ya Kasongo ni kuiba Kenya mpaka iende mbali. Ajenda ya pili ni kuua vijana wetu. Ajenda ya tatu ni kuhakikisha Kenya imejaza goons badala ya kuhakikisha tuko na amani na security. Lakini tumesema huyo jamani one term, tunafukuza yeye asubuhi mapema. Harambee! Harambee!
Your Excellency, huyu kijana anaitwa Soprano. Huyo si wa rika yako, huyo ni rika langu. Huyo Soprano tufinye tusifinye? Tufinye Soprano tusifinye? Nimemkamata mahali, nimemkamata mahali. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Asante sana, Mungu awabariki.
Aya, Thika oye! Sasa tumekubaliana. Gavana atachaguliwa chama gani? Gavana wa chama gani? Senator wa chama gani? Mbunge wa chama gani? Woman rep wa chama gani? MCA wa chama gani? Lakini kama katibu ya chama, lazima niwaeleze, kwa mkutano yetu ya chama hakuna mtu anapigia mwingine kelele. Ukiona mtu amepanda hapa na hupendi yeye, unanyamaza. Ukiona mwenye unapenda yeye, unashangilia yeye. Si namna hiyo? Tuende namna hiyo. Tuanze na huyu anaomba kiti ya governor, Mheshimiwa Mwaura. Panda hapo.
Thika oye! Thika oye! Watu wetu oye! Thika oye! Gen Z oye! Watu wetu, najua kitu moja, kazi hakuna, na nimesimama mbele yenu kuwaambia mi naelewa kazi hakuna. Ajenda yangu ni kazi, na kama si kazi ni kazi.
Asante.
Ngoja ngoja, Bwana Methu, unaona hawa wamesimama hapa, Mheshimiwa Methu, hawa watu unaona hapa, majority of them are jobless. These people are jobless. We must make a deliberate effort of supporting these people to get jobs. Hata biashara zao wananyanyaswa, hata licenses wananyanyaswa, hospitali hakuna dawa. Hii ni mambo ya aina gani? Serikali ya aina gani haizi kusaidia watoto wapate kazi?
Asante. Thank you.
Asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi nimezaliwa hii Thika hapa Biafra na tuko na nyinyi.
Asante.
Asanteni sana and God bless you.
Asante. Tumesema hii mbunge wa Thika ni ya kwenda ama ni ya kubaki? Ni wa kwenda ama ni wa kubaki? Aris ni wa kwenda ama ni wa kubaki? Ni wa kwenda ama ni wa kubaki? Ndio ni confirm kabisa. Nikisema harambee, sema fagia na uweke mkono juu. Harambee! Harambee! Alice Ng'ang'a. Bas, wacha tutafute mbunge kwa chama yetu ya DCP. Ukiona mwenye unapenda unashangilia, ukiona mwenye hupendi unanyamaza. Tuanze na Mheshimiwa Engineer Patrick Wainaina Wajango.
Thika, Thika! Thika, Thika! Thika, Thika! Thika oye! Thika oye! Thika oye! Jango oye! Jango! Ngai nĩ inyuĩ mokĩte ũguo nĩ ũndũ wa gĩtungati 001 mangai mwakengenia mũtinanjĩka thoni. Wiki moja tumesema lazima tukuje hapa na leo tumefika. Mafisi wenzangu oye! Mafisi wenzangu oye! Mafisi wanakaanga wapi? Kwa msitu. All the hyenas live in the jungle. All the hyenas live in the Kwa hivyo nyinyi wote mafisi mnakaa hapa kwa jungle, si ndio? Na jungle hapa kwa DCP, si ndio? Sisi sote tuko kwa DCP, si ndio? Kwa hivyo kura yote ya MP iko kwa jungle. Nikisema jungle museme kazi iendelee. Jungle! Jungle! Jungle!
Asante.
Jango amefanya kazi ya Thika, hajafanya? Tumetengeneza barabara.
Thank you.
Rais wetu wa sita. Sasa kidogo kidogo. Hapa tumefanya kazi kidogo tu. Hii barabara, rais wetu wa sita. Hii barabara umekujia hapa. Hii barabara kwenda pale Engen. Ingine ya kutokea pale Makongeni. Hizi zote Jango alijenga 60 kilometers of road akiwa member of parliament.
Kweli si kweli? Kweli si kweli? Jango akaweka taa za barabara 2,000. Kweli si kweli? Jango akaweka maji pale Dugmango. Kweli si kweli? Jango ameweka daraja pale Goliba. Hiyo daraja ilikuwa karibu kuibiwa. Mliona Jango kwa gazeti? Mliona kwa mitandao? Hiyo daraja ilikuwa inaibwa.
Asante. Thank you.
Walikuwa waipeleke kule Komo ili waibe milioni 100.
Asante mheshimiwa. Thank you.
Mnakumbuka hiyo? Wajango ameenda hapo, amecancel hiyo.
Asante.
Amesema ni lazima daraja irudi pale Goriba na ikae pale Goriba.
Thank you.
Wacha nauliza swali ya mwisho. Ya mwisho. Mchujo wa DCP ni wa mwezi wa 3. Na kwa hiyo pole pole, kwa hiyo mchujo mimi nataka Wanathika. Mnakumbuka 2017 Jango ndiye alikuwa number 1 kutangazwa kiti ya MP. Nataka chujo muniweke 99%. Wacha nione ni wangapi wananiweka.
Asante. Thank you, thank you. Asante.
Jango
Mheshimiwa, thank you.
Jango, asanteni sana na Mungu awabariki.
Mheshimiwa, asante, thank you. Thank you. Mheshimiwa Nicholas Chege. Panda hapo Nicholas.
Tubadilishe betri.
Wewe mtu ya microphone unatukosea.
Harambee! Harambee! Mimi ninaitwa Nicholas Nderito ama Nick Savea, kijana kutoka hapa Posta Makongeni Phase 4, na ninasimama kiti ya mbunge. Tunasema sisi kama vijana tumekandamizwa miaka mingi, na hii ndio wakati wetu ili tuingie bunge.
Asante.
Tunaambiwa kila wakati nje, time yetu ya kuleta substantial change imefika.
Thank you. Asante. Thank you very much.
Sawa sawa, asanteni.
Thank you.
Harambee!
Mheshimiwa.
Hey, hey. Andũ a Thika mũrĩega, andũ a Thika mũrĩega, mashemeji hai, mashemeji hai. The incoming president, Riggy G, the people's deputy president, the incoming president, the sixth, hapa ni Thika. Niĩ njĩtagwo Mohamed Njoroge kana Mohamed the Don. Na Your Excellency, niko na mambo mawili. Nimeenda nikisikiza ground, na ground inasema hatutaki viongozi wa kuchaguliwa Thika. Ground inasema tulieni, tulieni. Ground inasema haitaki watu ambayo wanachaguliwa wanaenda kusimama kiti ya gavana. Wamepoteza mali yao, wanataka kurudi kutuibia tena. Si ni ukweli hapo? Si ni ukweli?
Haya, asante mheshimiwa.
Nikimalizia, nataka hii mwende huyo jamaa, tuangalieni huko, huyo jamaa wa standard 2, hata si standard 2, huyo jamaa ni wa nursery. Wewe Sudi, angalia hii vichwa yote iko hapa, hii ndio inawapeleka nyumbani wewe, hii ndio inawapeleka Harambee, Harambee!
Asante. Thank you.
Asanteni sana.
Mheshimiwa Julia Wanyoike hayuko. Mheshimiwa Julius Kimathi hayuko. Mheshimiwa Elizabeth Matere. Huyu ni nani? Julius Kimathi. Ndio huyo Julius Kimathi, panda hapo. Panda ni yeye huyo. Panda, panda, panda. Julius Kimathi. Haya, ngoja Julia. Julia, ngoja. Julia, ngoja kidogo. Hamwezi kuwa wawili pande nyote. Haya, panda Julia, ongea. Kuna shida?
Bro, ngoja bro, ngoja, ngoja. Sawa, tusimame.
Wewe nani? Si usongee mama kidogo na utapanda nafasi.
Wanathika oye! Wanathika oye! Wanathika upande huu. Huyu ni Julia Mwihaki Wanyoike na ninawapenda sana. Mimi nasimama MP hapa Thika, tutazidi kuongea. Asanteni.
Asante. Haya, Julius Kimathi. Ni wewe? Haya, Julius Kimathi, panda hapo. Hakuna. Haya, Elizabeth Matere. Haya. Mwenda Njagi. Nani si mmemaliza kuzungumza? Shuka kidogo. Twende kwa John Kamau. Twende kwa Joseph Kirui. Wewe ni Joseph Kirui? Panda hapo.
Harambee! Harambee! Wanathika oye! Wanathika oye! Kwa majina mimi ni Jose Lion. Mimi ni hapa Burudika Kiganjo. Asante sana Gitungati, umetufikia. Na watu wote wa Thika tumeshukuru umetokea, ikiwa tunaongea huku kwa ground. Na kuna haya, asanteni sana.
Asante.
Mimi ndiye original Simba wa Thika. Asante sana.
Wapi mtu anaitwa Mary Kirika? Haya, twende kwa hao wanaomba kiti ya woman rep. Kwa sababu hii mmesema Wamuratha ni wa kwenda ama ni wa kubaki? Si ni wa kwenda? Bas, tuanze na Alice Davi. Alice Davi. Alice Davi. Mpatie mama nafasi. Alice Davi.
Harambee! Thika, Thika, harambee! Nĩ niĩ ndĩretwo Alice wa Davi wa Njirũ wa Davi na ndĩrahoya gĩtĩ kĩa women rep. Naomba kiti ya women rep, na kwa mara ya kwanza wacha kiti ya women rep itoke Thika.
Asante. Thank you. Thank you.
Hoe!
Haya, Mheshimiwa Mase Nungari. Huyu ni nani yako hapa? Nyinyi security mtusaidie hapo. Tafadhalini mtusaidie. Mtusaidie. Twende kwa Kirika. Huyu Kirika namjua. Panda hapo Kirika basi. Kabla Masi apate nafasi. Panda hapo Mheshimiwa Josephine Kirika. Aitwa Rosemary, yeah.
Harambee! Harambee! Watu watulie, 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 watulie. Mimi naitwa Rosemary Muthoni Kinuthia. Mimi ni jirani hapa na women rep anatoka Thika Road Mkondo hii.
Asante. Thank you.
Modo ni Rosemary Muthoni Kinuthia.
Asante. Mheshimiwa Masi Nungari. Nyinyi vijana ambao mko kwa kazi, tokeni, shuka, shuka. Huyu ni nani? Ambia huyu kijana ashuke. Songa nyuma huyu kijana mwenye amevaa miwani kwa kichwa. Songesha yeye nyuma. Woman rep. Haya. Wakili Phyllis, mimi nakuona. Panda hapo. Panda hapo Phyllis. Ufuatwe ya namna hiyo. Ehe, very good. Panda hapo wakili.
Thika hoye! Thika hoye! Harambee! Mimi ndio naitwa Wakili Phyllis Wangoi, Na sisi ndio tunarudisha heshima hapa Kiambu. Tumesema mwaka wa 2027 hapa Kiambu tunachagua wakili woman rep. Nenie mami mwega, mami wendete andũ, mami wendete jeshi, Ngai amũrathime.
Mheshimiwa Mombi Gathecha, panda hapo, mimi nakuona. Pole pole, pole pole. Haya, panda hapo Mombi.
Watu wa Thika hoye! Harambee! Hamarĩtwa njĩtagwo Mũmbi wa Gatheca. Ndĩ Gen Z, ndĩrahũranĩra gĩturwa kĩa Women Rep nĩguo tũcokie gĩtĩo kĩa mũtumia mũrũgamĩrĩri wa kaunti. Githĩ tiguo? Ngai wa moya mũrathime.
Asante. Nataka nyinyi ambao mko hapa, hebu mpatieni huyu mheshimiwa mwenye ako nyuma yenu nafasi. Anaitwa Monica Wakili. Enda hapo pole pole mpaka upande hapo juu. Wewe Abdalla, iko mtu nyuma yako. Wewe ni kina mama anaongea, mbona unapanda hapo?
Gen Z mko! Mimi naitwa Wakili Monica Muthoni, sema Wakili Mso. Mimi ndio nataka hii kiti ya woman representative huku Kiambu County. Si tumesema vijana waingie bunge?
Asante.
Si tumesema vijana waingie bunge?
Asante. Thank you.
Jina ni Wakili Monica.
Asante.
Jina ni Wakili Monica.
Asante wakili.
Jina ni Wakili Monica.
Thank you. Thank you.
Harambee!
Hapa tuko kwa ward ya township. Iko watu 9 wanaomba kiti ya township hapa. Na tunawaita mmoja baada ya mwingine. Mheshimiwa Kentams Mwangi. Mheshimiwa, asante sana. Mheshimiwa Zablon Omolo, pigeni makofi. Mheshimiwa Imani Tindo John, pigeni makofi. Mheshimiwa Patrick Maina, pigeni makofi. Patia wengine nafasi. Mheshimiwa Michael Waithaka, mpigie makofi. Mheshimiwa David Musheru, mpigie makofi. Mheshimiwa Joshua Kariuki, mpigie makofi. Mheshimiwa Jacinta Wanjiru, mpigie makofi. Mheshimiwa Julius Ndungu, mpigie makofi. Haya, iko ward ingine inaitwa ya hospital ward. Mheshimiwa, mko wengi sana kwa ngazi, mko watu watatu kwa ngazi. Mheshimiwa Joseph Giathe Msarendo, pigeni makofi. Mheshimiwa Virginia Wangui, pigeni makofi. Mheshimiwa Kennedy Rumbasi, mpigie makofi. Mheshimiwa Base Mwaura, mpigie makofi. Mheshimiwa Simon Maina, mpigie makofi. Mheshimiwa Kanyi Kawambui, mpigie makofi. Mheshimiwa Francis Nderito, mpigie makofi. Mheshimiwa Maish Mundu, mpigie makofi. Mheshimiwa George Kuria, mpigie makofi. Mheshimiwa David Mburu Mutune, mpigie makofi. Mheshimiwa Dennis King'ori, mpigie makofi. Mheshimiwa John Karani, mpigie makofi.
Haya, Thika hoi! Thika hoi! Tumekubaliana mambo ni one term. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much, na musalimiane. Asanteni sana, thank you.